Wananchi wanaoishi Mwanhuzi, makao makuu ya wilaya ya Meatu mkoani Simiyu, ambao wanakabiliwa na tatizo la maji kwa muda mrefu sasa, wanatarajiwa kuondokana na kero hiyo ifikapo mwezi Novemba mwaka huu kufuatia mradi mkubwa wa maji unaojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 822 kuelekea ukingoni. Kauli hiyo imetolewa na diwani wa kata ya Mwanhuzi wilayani Meatu, Gamba Ng'ati Kariba, kufuatia malalamiko ya wananchi wa mshikamano walioyatoa mbele ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Simiyu, Shemsa Mohamed Seif.
Lakini mpaka leo mji huu tuna tatizo la maji. Unaweza kuishi mpaka siku 3 unakuta maji hayatoki.
Saizi ukienda kununua maji, yani ndoo unauziwa shilingi 50 na haijai, ujazo wake haufiki.
Yaani maji, si wanawake tuna shida ya maji. Mara kwa mara maji huku yanakatika.
Tunaomba basi hiyo kero kamfikishie nani mama yetu Samia, tuletee angalau bomba kila kaya.
Tumepata fedha shilingi milioni 822. Tutapata maji kutokea Mto Semu kuja Mwanhuzi hapa mjini. Na sasa hivi wakandarasi wanaendelea, wana kilomita 7.5 kuchimba mtaro, wanakuja hapa mjini.
Na hizo fedha ambazo zimeletwa, hakikisha miradi ya maji inakwenda kukamilika, hawa kina mama wasiteseke tena, kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba ahakikishe watu wote, miradi yote ya maji inakwenda kunufaisha watu.